الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Azza wa Jal. Hakika ucha Mungu ndiyo wasia wa Allah Azza wa Jal aliyowahusia waliokuwa kabla yetu, na ndiyo wasia wa Allah Azza wa Jalla kwa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Iqra'u in shi'tum qawla Allah ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ayuha almuslimuna ibadallah, unwanu khutbatina alyawm haqiqatun la mahida anha. Anwani ya khutba yetu ya leo inasema ukweli usiokimbilika, haqiqatun la mahida anha, ukweli ambao binadamu hawezi kuukimbia na hawezi kuukataa. Tuishi katika hii dunia tutakavyoishi, lakini lazima kuna mambo tuyaamini, tuyafanyie kazi, tufanye maandalizi kwa ajili ya mambo hayo. Leo nitataja mambo matatu pekee katika yale ambayo yanaingia chini ya anwani hii. Ni mambo ambayo ukweli mtupu na ni ukweli ambao binadamu hawezi kuukimbia. Alhaqiqatu alula, kullu man alaiha fan. Huu ni ukweli wa kwanza ambao haukimbiliki. Kila kilichopo juu ya mgongo wa ardhi lazima itafika siku hicho kitaondoka. Wewe itafika siku utaondoka katika hii dunia, hata takuna khabaran min alakhbari. Mimi ninayezungumza itafika siku nitaondoka katika hii dunia. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Akhraj al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala: صلى بنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم العشاء في آخر حياته.
Falamma sallama qal ara'aytakum laylatakum hadhihi fa inna ra'sa mi'atin sanatin minha la yabqa mimman huwa 'ala al-ardi ahadun, au kama qala alayhi salatu wassalam. Anasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mtume alayhi salatu wassalam alituswalisha salat al-isha mwishoni wa maisha yake. Alipotoa salamu akawahutubia masahaba akawaambia, mnaona hii siku ya leo, mnaona huu usiku wa leo, miaka 100 mbeleni kuanzia leo, miaka 100 mbeleni kuanzia leo, hakuna yoyote atakayekuwa hai katika wale ambao hivi sasa mko hai. Limadha? Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ayuha almuslimun ibadallah, kuyajua mauti ni kitu, lakini kufanya maandalizi kwa ajili ya mauti ni kitu kingine tofauti. Kila mmoja wetu hapa anajua kwamba iko siku ataondoka, lakini je, kila anayejua ipo siku ataondoka amefanya maandalizi kwa ajili ya siku hiyo? Hapa ndipo tunapoachana na hapa ndipo tunapotofautiana. Wanazuoni wamezingatia alistijadu liyaumi rahil ni moja katika vitu vinavyoingia kwenye uchamungu. Kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya Kiyama ni alama kwa ajili ya katika alama za uchamungu. Kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya kifo ni alama katika alama za uchamungu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alisema, taqwallah, kumcha Allah azza wa jalla kupo katika mambo manne. Moja kati ya hayo manne, alistidadu liyaumi rahil, ni kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya safari. Huu ni ukweli ambao haukimbiliki. Viongozi wakubwa wamefariki, wacha Mungu wamefariki, waovu wamefariki, wagonjwa wamefariki, wazima wamefariki. Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinaha tafna wa yafna naimuha wa tabqa dhunubu wal maasi kama hiya. Lau hii dunia ingelikuwa inadumu au kuna yoyote ambaye ataishi duniani milele, basi angelikuwa ni mtume wa Allah azza wa jalla. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mat aw qutila anqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam naye pia amefariki. Hivi dunia hii paliwahi kuishi mtu muhimu kushinda Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hayupo huyo. Hapakuwa na mtu muhimu kushinda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakinahu mat sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini yeye pia alifariki. Kwa hiyo lau hii dunia ingelikuwa inampa maisha ya milele mtu yoyote, mtu huyo ingelikuwa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walakinaha tafna wa yafna naimuha, lakini hii dunia inamalizika na kila kitu katika dunia kinamalizika. Watabqa dhunubu wal maasi kama hiya, lakini madhambi tuliyoyafanya, maasi tuliyoyafanya tukafariki bila ya tauba, yatabaki kama yalivyo na tutahisabiwa inda Allahi yawm aljazaa. Mtume alayhi salatu wassalam alimfunza Abdullah ibn Umar na akaufunza umma wa Kiislamu kwa ujumla kupitia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akamwambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, ishi katika hii dunia kama vile mgeni au mpita njia. Fakana Abdullah ibn Umar yaqul idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masa wa khudh min hayatika limautik wa min sihatika limaradik. Unapoamka asubuhi usisubiri jioni. Kama kuna khairi yoyote unaweza kuifanya ifanye. Hii dunia hujui muda gani utaondoka, na lazima utaondoka. Wa idha amsaita fala tantadhiri as-sabah, lakini inapofika jioni uko hai, kama kuna khairi ya kufanya usisubiri asubuhi. Tumia wakati wa maisha yako kabla hujafa. Tumia wakati wa afya yako kabla hujasibiwa na maradhi. Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala laqiya rajulan faqala lahu kam atat alayk. Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala alimun jalil, alikutana na bwana mmoja akamwambia una umri gani? Yule bwana akasema 60 sana.
Miaka 60 hivi sasa, alhamdulillah, nimeishi duniani muda mrefu. Akamwambia situna sana wa anta tamdi ila rabbik yushiku an tablugh. Miaka 60 kwenye safari ya kuelekea kwa Allah azza wa jalla, hakika umekaribia mwisho wa safari yako. Kila siku tunahudhuria mazishi mbalimbali, na nilipofika hapa imamu akaniambia tutaswalia baada salati aljumaa, tutaswalia maiti hapa. Inawezekana Ijumaa ijayo nikawa mimi au wewe. Inawezekana swala ijayo salata al-asri nikawa mimi au wewe. Kwa nini tunaghurika na maisha ya dunia? Tunaishi kama vile hatutaondoka katika haya maisha. Ni lazima tufanye maandalizi, kwa sababu almautu yati baghta walqabru sunduqul amal, almautu babun wa kullu nnasi dakhilu falaita shi'ri ba'da almauti maddaru. Mauti ni mlango ambao kila mmoja atapita katika mlango huo. Mauti ni nyumba ambayo kila mmoja ataingia katika nyumba hiyo. Lau tungelijua baada ya mauti tutakwenda kuishi katika maisha gani. Allah tujalie mwisho mwema. Kauli yetu ya mwisho tukiiaga dunia iwe ni la ilaha illa Allah, fa innahu man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Alhaqiqatu thaniya, waqifuhum innahum mas'ulun. Ukweli wa pili usiokimbilika ni hisabu tutakayofanyiwa yaumal ba'thi wan nushur, siku ambayo tutafufuliwa tukusanywe mbele ya Allah azza wa jal, ambaye anajua siri zetu na dhahiri zetu, ambaye ameandika madogo na makubwa tuliyoyafanya. La takhfa alayhi khafia, hakuna lolote lililofichika kwa Allah azza wa jalla katika matendo tuliyoyafanya katika hii dunia. Ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhra au fi samawat au fi al-ard yati biha Allah inna Allaha latiful khabir. Luqmanul Hakim anamuandaa mwanawe kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Kiyama, siku nzito kwenye hisabu. Anamwambia, ewe mwanangu, innaha intaku mithqala habatin min khardal, lolote unalolifanya liwe dogo litakavyokuwa, mfano wa punje ya khardal, liwe mbinguni, ardhini, milimani, yati biha Allah, Allah azza wa jalla atalileta siku ya Kiyama ili akufanyie hisabu. Lama nazala qawlu Allah ta'ala thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Hii aya tunaijua sote. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo, siku ya Kiyama, kwa kila neema mliopewa na Allah azza wa jalla. Qala an-nas, walisema watu katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasul Allah, wa an ayi shay'in nus'alu inma huwa al-aswadan wal-aduwwu hadir was-suyufu ala awatiqina. Ewe Mtume wa Allah, tutakuja kuulizwa nini sisi siku ya Kiyama? Inma huwa al-aswadan, chakula chetu ni tende na maji tu, hatuna neema za hivyo, hatuna starehe za hivyo. Inma huwa al-aswadan at-tamru wal-ma wal-aduwwu hadir was-suyufu ala awatiqina. Lakini siku zote tunapambana na adui na silaha ziko juu ya mabega yetu, hatuna maisha ya starehe kwamba tutakuja kuulizwa sana. Faqala alayhi salatu wassalam, huwa kadhalika, hata hiyo tende na maji ni neema na mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Sisi tuna neema ngapi? Tuna khairi ngapi? Tuna mazuri mangapi tuliyopewa na Allah azza wa jalla? Je, tunayatumia katika namna za kumridhisha Allah azza wa jalla? Ikiwa Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba, tende na maji hivi viwili mnavyoviona vya kawaida, mtaulizwa yaum alqiyama inda Allah. Je, sisi ambao tuna zaidi ya tende na maji? Qala alayhi salatu wassalam, la tazulu qadama abdin yawm alqiyama, hautapiga hatua mguu wa mwanadamu siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo kadhaa. Jambo la kwanza, an umrihi fima afna, Ataulizwa kuhusiana na umri wake, ameumaliza kwenye nini? Miaka 20 ulioishi uliitumiaje? Miaka 40 ulioishi uliitumiaje? Miaka 60 ulioishi katika hii dunia uliimaliza vipi? Kila mmoja ataulizwa hilo swali. Leo hivi sasa utaitwa na vyombo vya usalama uulize swali kama hili, sio umri wako wote. Labda umeajiriwa, umepewa kazi miaka 10, hali yako ya kiuchumi ikawa nzuri sana, ukaambiwa tueleze hii miaka 10 umefanyaje fanyaje mpaka umekuwa tajiri kiasi hicho. Hili litakuwa ni jambo kubwa sana na wengi tutafeli. Lakini siku ya kiyama utaulizwa umri wako wote umeumalizaje. Wa an ilmihi, lakini pia mtu ataulizwa kwenye ilmu yake, madha amila bih, ameifanyia nini ilmu aliyopewa na Allah azza wa jalla. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Lakini pia kila mmoja ataulizwa kuhusiana na mali yake, ameichumaje, ameipataje, je ni kwa kazi ya halali au kazi ya haram? Lakini pia baada ya kuipata, madha amila bihi, aliifanyia nini hii mali yake? Haya ni maswali mepesi kwenye kuyasoma, lakini ni maswali mazito kwenye kuyajibu, na anayekuuliza ni Allah azza wa jalla, ambaye anajua kila dogo lako na anajua kila kubwa lako. Yeye mwenyewe alikuona wakati unafanya, lakini alikuwekea malaika wakaandika, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Lakini pia kuna mashahidi wengine. Mkono wako utazungumza, mguu wako utazungumza, ngozi yako itazungumza. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ngozi itatoa ushahidi. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un wa ma kuntum tastatirun an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardaakum fa asbahtum min alkhasirin. Nas'alu Allaha salama. Anayekuuliza hakuna cha kumficha. Anayekuuliza mali yako imeipata wapi, anajua ulipoipata. Anayekuuliza mali yako umeitumiaje, anajua jinsi ulivyoitumia. Nini unaweza kumdanganya? Lakini hii ardhi uliyotembea juu yake pia itakuja kutoa ushahidi siku ya Kiyama. Ya Allah, alipita hapa akakuasi, alipita hapa akafanya hivi, alipita hapa akafanya vile. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao, hakika ni wenye kuulizwa. Ndugu zangu, huu ni ukweli ambao haukimbiliki. Kila mmoja wetu atasimamishwa mbele ya Allah azza wa jal, aulizwe kwa kila dogo alilolifanya na kwa kila kubwa alilolifanya. Tunamwomba Allah azza wa jalla azifanye hisabu zetu kuwa ni hisabu nyepesi. Fama man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Allah asitujalie katika wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mikono ya kushoto na kuhesabiwa hisabu nzito. Mtume alayhi salatu wasalam alitueleza kwamba kuna watu siku ya kiyama watapewa ofa. 70,000 min hadhihi al-umma yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala adhab. Kuna watu 70,000 katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wataingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Allah azza wa jalla atujalie miongoni mwao, na kama atatuhisabu azifanye hisabu zetu kuwa ni hisabu nyepesi. Tuitafakari sana hii siku, tuifikirie sana hii siku. Anayekufanyia hisabu ni Allah, mashahidi kwenye matendo yako ni malaikatullah, lakini pia daftari limeandikwa kila ulichokifanya katika hii dunia. Ni siku nzito kiasi gani?
Ni siku ya kuifanyia maandalizi kiasi gani? Anayeamini hiyo siku ipo atahisabiwa, asiyeamini juu ya siku ya Kiyama kadhalika atahisabiwa. Wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Yaqulu Allahu ta'ala wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab. Tutaweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama. Hakuna nafsi yoyote itakayodhulumiwa chochote. Kikubwa ulichokifanya utahisabiwa, na kidogo utakacho au ulichokifanya kadhalika utahisabiwa. Tuishi maisha ya uadilifu, tuepuke dhulma katika hii dunia, sawasawa kudhulumu nafsi zetu au kuwadhulumu wengine, kwani hakika kila dhambi unayoifanya inakutengenezea maisha ya hatari siku ya Kiyama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin والشكر لله شكر الشاكرين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. عباد الله, nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika watakaofaulu fi dunya wal akhirah ni wale watakaojipamba na sifa ya uchamungu. Tunaweza kuyasoma maneno ya Allah azza wa jalla aliposema, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa ila akhir alayat. Alhaqiqatu athalitha, ukweli wa tatu na wa mwisho. Kama tulivyosema kwenye ukweli usiokimbilika, tutataja mambo matatu pekee kati ya mambo mengi. Alhaqiqatu athalitha, ukweli wa tatu ambao hatuwezi kuukimbia, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Siku ya Kiyama watu ni makundi mawili peke yake. Fariqun fil janna, ja'alani Allahu wa iyyakum min ahli aljanna. Kundi la kwanza litakuwa ni kundi la watu wa peponi. Wa fariqun fis sa'ir, na kundi la pili litakuwa ni kundi la watu wa motoni. Na'udhu billahi minan nar wa min adhabin nar. Tumejiandaa nini ili tuipate pepo ya Allah azza wa jalla? Tumejiandaa kwa namna gani ili Allah azza wa jalla atukinge na adhabu ya moto? Wallahi hakuna hata mmoja kati yetu ambaye ana uhakika kwamba yeye ni katika watu wa peponi, isipokuwa tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie katika watu wa peponi. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie mwisho mwema, asituchukue katika hii dunia isipokuwa atuchukue akiwa anaturidhia, anatupenda, anatukubalia. Pepo ndiyo makazi ya starehe ya kudumu. Wa inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Na moto ndiyo makazi ya adhabu za kudumu. Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza, yu'ta bian'ami ahli dunya min ahli an-nar fayusbaghu fi an-nari sabgha thumma yuqalu lahu hal ra'aita na'iman qat, hal marra bika na'imun qat, fayaqulu la ya rab, ma marra bi na'imun qat wala ra'aytu na'iman qat. Mtume alayhi salatu wasalam anasema siku ya Kiyama ataletwa mtu wa motoni, yule ambaye aliishi maisha ya starehe sana katika hii dunia, hakuwa mwema, hakuwa mcha Mungu, hakuwa mumin, lakini neema zote za dunia aliziishi. Ataletwa siku ya Kiyama, Fayusbaghu fi nnari sabgha, atatumbukizwa kidogo katika moto alafu atolewe kidogo tu. Yughmasu ghamsa fi nnar lahadhat wa yukhraj, alafu ataulizwa na Allah azza wa jalla, hal ra'aita na'iman qat, hal marra bika na'imun qat? Katika maisha ya dunia unakumbuka ulishawahi kuona neema? Sio kuishi, kuona tu. Na huyu aliziishi hizo neema, aliishi maisha ya starehe, lakini angalia swali, hal ra'aita na'iman qat, hal marra bika na'imun qat? Uliwahi kuona maisha ya starehe hata siku moja? Uliwahi kupitiwa na maisha mazuri hata siku moja? Atasema hapana ya Allah, ma ra'aitu na'iman qat, ma marra bi na'imun qat, sijawahi kuona neema wala sijawahi kupitiwa na neema. Kutumbukizwa motoni mara moja tu, amesahau neema zote alizoziishi katika hii dunia. Hivi adhabu ya sampuli hii ni adhabu ya aina gani? Ni adhabu ambayo kweli tunaweza kuistahamili? Ni adhabu ambayo kweli tunaweza kuipokea? Aljawabu la, hakuna anayeweza yoyote kati yetu kuvumilia adhabu ya siku ya Kiyama. Hivyo ni lazima tuyafanye yale ambayo yatakuwa ni sababu ya kukingwa na adhabu hiyo ya siku ya Kiyama. Wayuta biabasi ahli dunya min ahli aljanna. Lakini pia upande wa pili ataletwa mtu ambaye aliishi maisha magumu katika hii dunia, lakini alikuwa ni mtu wa kheri, masha Allah. Allah amemhukumu kuingia katika janna. Ataulizwa, hal raaita busan qat, hal marra bika shiddatun qat? Baada ya kuwa ametumbukizwa katika pepo kidogo na kutolewa, kama vile anaonjeshwa, Fayusbaghu sabghatan fil janna, atatumbukizwa peponi kidogo alafu atolewe. Ataulizwa, unakumbuka uliwahi kuishi maisha magumu katika dunia? Unakumbuka uliwahi kuishi maisha ya tabu katika dunia? Atasema la ya Rabb, ma marra bi bu'sun qat wala ra'aytu shiddatan qat. Wallahi ya Allah, sijawahi kupitia maisha magumu wala sijawahi kuziona shida. Ametumbukizwa katika janna kidogo akatolewa, amesahau shida zote za dunia. Sisi tunapambania nini katika hii dunia? Tunapambania starehe za dunia ambazo muovu atazisahau kwa kutumbukizwa motoni kidogo tu, au tunapambania starehe za siku ya Kiyama katika janna, starehe ambazo lau tutazipata, Allah ajalie tuzipate, tutasahau shida zote tulizozipitia katika hii dunia. Chagua makazi mwenyewe, kwa sababu makundi ni mawili, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kundi la peponi na kundi la motoni. Hata hawa ashabul a'raf wataondoka kwenye hii a'raf, mwisho wa siku watakuwa min ahli aljanna. Maisha unayoyaishi unahisi yanamridhisha Allah? Unahisi Allah azza wa jalla anapenda lifestyle yako? Unayoyafanya yanampendeza Allah? Unayoyafanya itakuwa ni sababu ya kupata radhi za Allah? Kama jawabu naam, fa anta ala khairin insha Allah, adamaka Allahu fil khair. Lakini idha kana aljawabu la, kama jawabu ni hapana, basi kuna haja ya kujitathmini kabla ya kunyimwa fursa hii uliyoipewa. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuulizwa an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, ni kitu gani ambacho kitakuwa sababu ya watu wengi kuingia peponi, na kila mmoja anataka kukijua hiki. Ni kitu gani ukifanya itakuwa ni sababu ya kuipata pepo ya Allah azza wa jal? Bwana Mtume akajibu mambo mawili peke yake. Ni mawili madogo kwenye maneno, lakini ni makubwa kwenye maana. Faqala alayhi salatu wassalam, taqwallah wa husnul khuluq. Sababu kubwa za kuingiza watu janna mambo mawili tu jamani. Jambo la kwanza ni kumcha Allah. Jambo la kwanza ni kumcha Allah. Jambo la pili ni kujipamba na tabia njema. Khalas. Ni mafupi kwenye maneno, lakini ni makubwa kwenye maana. Tuishi maisha ya ucha Mungu. Tutengeneze mahusiano mazuri baina yetu na Allah, lakini pia tujipambe na tabia njema.
Kwa kutengeneza mahusiano mazuri baina yetu na wale wanaotuzunguka ili uipate janna. Ahsin alaqataka ma'a rabbik wa ahsin alaqataka ma'a an-nas. Khalas, baina yako na Allah pawe na alaka nzuri, lakini baina yako na wale wanaokuzunguka pia pawe na alaka nzuri. Kama utaharibu upande mmoja, aljannatu alayka haram. Usiseme mimi mcha Mungu bana, aqumu al-layl wa asumu an-nahar wa atasaddaq, alafu ulimi wako mchafu, unaishi vibaya na majirani, la khaira fika, anta min ahli an-nar. Aliwahi kuulizwa Mtume alayhi salatu wassalam an imra'atin taqumu al-layl wa tasumu an-nahar wa tatasaddaqu bi kathiri al-mal lakinaha tudhi jiranaha bilisaniha, faqala alayhi salatu wassalam la khaira fiha hiya fi an-nar. Kaulizwa hili Mtume alayhi salatu wassalam, kulikuwa na mwanamke masha Allah mcha Mungu, usiku qiyamul layl, mchana amefunga, anatoa sadaka, lakini ana ulimi mchafu kidogo, matusi. Bwana Mtume akasema la khaira fiha hiya fi nar, huyu hana khairi na huyu ni wa motoni. Amekosa nini? Taqwallahi anayo, lakini hana husnul khuluq. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuipata janna Mtume ameiweka kwenye vitu viwili, taqwallahi wa husnul khuluq. Wasuila alayhi salatu wassalam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nar. Upande wa pili akaulizwa kitu gani ni sababu ya kuwaingiza watu wengi motoni? Tunaitaka janna, tumeona sababu za kuipata janna, tunamuomba Allah atuepushe na moto. Ni zipi sababu za kuwaingiza watu motoni ili tuziepuke? Alipoulizwa swali hilo Mtume alayhi salatu wassalam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nar, faqal al-famu wal-farj. Alfamu wal-farj, katika vitu ambavyo vitawaingiza watu wengi motoni, mdomo. Mdomo utawaingiza watu wengi sana motoni. Mdomo, kufa alaika lisanak, chunga sana ulimi wako huu. Mtume alayhi salatu wasalam alimwambia maneno haya Muadh ibn Jabal, faqala ya Rasul Allah wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, ewe Mtume wa Allah, kwani tutahesabiwa siku ya Kiyama kwa yale tunayoyazungumza? Faqala alayhi salatu wassalam wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, na je, kuna kitu kitawaingiza watu motoni kwa wingi kushinda chumo za ndimi zao, madhambi walioyapata kutokana na ndimi zao. Kwa hiyo Muislamu, chunga sana ulimi wako. Rubba kalimatin taquluha tudkhiluka an-nar, huenda neno ukalisema katika hali tu ya kawaida ikawa ni sababu ya kukuingiza motoni. Alfam, kikubwa kinachoingiza watu motoni, cha kwanza ulimi. Umetajwa mdomo, lakini kusudio ni ulimi. Qala wal farju, na cha pili ni tupu. Azina, uzinifu ni moja kati ya vitu vikubwa vitakavyowaingiza watu motoni, iyadhan billahi minan nar. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuwaambia masahaba, istahyu min Allahi haqqal haya, muoneeni haya Allah azza wa jalla, ukweli wa kumuonea haya. Faqalu ya Rasul Allah inna lanastahyi min Allah, ewe Mtume wa Allah, alhamdulillah sisi tuna haya. Bwana Mtume akasema haya siyo hiyo, alhaya an tahfadha ar-ra'sa wama hawa walbatna wama awa wa an tadhkura al-mauta walbila. Akasema alayhi salatu wasalam, kuwa na haya ni kuhifadhi hiki kichwa na vile vitu vilivyobebwa na kichwa. Kwenye kichwa kuna macho, kwenye kichwa kuna masikio, lakini kwenye kichwa pia kuna mdomo na ndani ya mdomo kuna ulimi. Walbatna. Lakini pia haya ni kuhifadhi tumbo na vile vilivyobebwa na tumbo. Wakasema miongoni mwa vile vilivyobebwa na tumbo ni pamoja na tupu. Tuhifadhi ndimi zetu, tuhifadhi tupu zetu, itakuwa ni sababu ya Allah azza wa jalla kutuokoa na adhabu ya moto.
Haya ni mambo matatu kwa anwani haqiqatun la mahida anha, ukweli usiokimbilika. Jambo la kwanza tumeeleza kila mmoja wetu ataondoka juu ya mgongo ardhi. Ni lazima tufanye maandalizi kwa ajili ya siku hiyo na maisha yanayokuja baada ya siku hiyo. Jambo la pili tumeeleza kila mmoja wetu atahisabiwa kwa kila alichokifanya siku ya Kiyama. Ni lazima tuandae au ni lazima tufanye maandalizi kwa ajili ya siku hiyo ya hisabu. Lakini hakika ya tatu na ukweli wa tatu, siku ya Kiyama watu ni makundi mawili tu, watu wa peponi na watu wa motoni. Tufanye maandalizi ili tuwe katika watu wa peponi na tusiwe katika watu wa motoni. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, Allahu 'azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi 'azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم قو شوكة المسلمين، اللهم وحد صفوف المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.